Habari yako tena, ni Mr. Joseph Ndobandola hapa, Senior Diamond Leader na mshindi wa safari wa mwaka 2020 BF Suma. Sasa najua unajiuliza sasa hivi haya, nimejifunza nguvu ya tatu. Nataka nipate watu wangu watatu wa kwanza kwenye biashara ndani hasa mwezi wako wa kwanza, na natakiwa ufanye PV 300. Unafanya fanyaje ili kuweza kufikia hayo malengo yako? Utaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni kufanya pointi 300. Manake wewe binafsi uuze mauzo ambayo yatafikisha PV 300. Kumbuka ukifanya PV 300 utakuwa na faida ya mauzo kama 250,000 hadi 300,000. Faida tu ya mauzo, achana na bonus ambayo utapokea mwisho wa mwezi tarehe 15, mwisho wa mwezi wa BF Suma. Sasa unajiuliza sasa twende, unafanyaje, unauzaje PV 300? Kumbuka unavyoanza mwezi wako wa kwanza kwenye biashara inabidi uwe na hamasa kubwa sana, na wewe binafsi uweze kuwafikia watu wengi ambao unafahamiana nao, ambao unajua hawa ni wahitaji wa bidhaa. Najua kanisani kwako, ndugu zako, jamaa na marafiki, kuna watu wengi ambao unajua wana shida mbalimbali za kiafya. Kuna wazee ambao ukiwaona kanisani kwako unajua huyu mzee lazima atakuwa na shida ya mgongo tu. Kwa lazima uweze kuwafikia ukiwa na kipeperushi, lakini unawaonyesha jinsi gani ambavyo bidhaa za BF Suma zinaweza zikawasaidia. Wengine unaweza kuwatembelea hadi nyumbani kwao, kwa sababu mwezi wako wa kwanza ni mwezi muhimu sana ambao unatakiwa uweze kujenga imani yako iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uguse watu ambao unafahamiana nao kwa haraka zaidi. Kuna wengine unawaona kabisa huyu ni mzee, huyu ni binti, anaweza kuwa anahitaji Femicare. Unawaona tu pale, ukiwagusa tu watu kadhaa unapata oda, na ukiona wanaleta ugumu tayari kuna kiongozi wako ambaye anaweza akawaelezea bidhaa zaidi. Kwa hiyo unawakutanisha watu na kiongozi wako kupitia simu ya watu watatu, anakusaidia kuclose hao wateja. Lakini njia nyingine ya kupata wateja kwa haraka ni kupitia mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii kuna WhatsApp kwanza. WhatsApp maana yake ni nini? WhatsApp ina status. Na WhatsApp status. Status ni sehemu ambayo unakuwa na post. Najua kila mtu anafahamu status maana yake nini. Una post picha na bana za bidhaa, zile banners, yaani zile picha za bidhaa na maelezo yake kwenye status yako ya WhatsApp. Kwa watu mbalimbali watakuwa wanaona na wengine watakuwa wanakuulizia. Ambao wanakuulizia, ambao unaona kwamba kuna ugumu wa kuelezea, hakikisha kiongozi wako yuko karibu ambaye atakusaidia kuweza kufanya conference call na kuweza kuwakuza wateja wako, kwa sababu ndio kwanza wewe unaanza biashara na inawezekana ukawa hauna maelezo ya kutosha zaidi. Mtandao wa kijamii mwingine ni Facebook. Facebook ni rahisi kwa sababu yenyewe unafungua page ya Facebook inakutofautisha wewe na biashara. Hiyo page yako inakuwa inadili na bidhaa tu peke yake. Na katika hiyo page unahakikisha kwamba umeupload, yani umeweka tangazo moja na umelilipia angalau shilingi 17,000 au shilingi 25,000 kwa ajili ya kuanza kuwatangazia watu ambao hawafahamiani nao wewe, lakini wako kwenye mitandao ya kijamii. Na ili kufanya hivyo, unahakikisha kwamba umejifunza hata bidhaa moja ambayo umeimaster, yani umeielewa vizuri sana hiyo bidhaa ambayo watu wakikupigia simu unaweza ukawa close. Kwa kana kiongozi wako akutumie video ambayo inakusaidia jinsi ya kutengeneza page yako, sio tu kutengeneza page, hata jinsi ya kuweza kuboost tangazo na kulipia na kutengeneza Mastercard ambayo itakusaidia kuweza kufanya promotion ya bidhaa kwenye mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii inalipa sana. Hata kama mtu uko Mwanza, uko Musoma, uko sehemu yoyote, unaweza kufungua page na ukaboost tangazo. Kuna mtu mmoja ambaye amefanya PV 100 ndani ya siku moja, lakini kupitia mitandao ya kijamii, na yeye yuko Musoma na kauza bidhaa Dar es Salaam. Kwa lazima make sure uhakikishe kwamba page yako umefungua na umeboost tangazo hata moja ndani ya mwezi wako wa kwanza wa biashara. Hiyo itakusaidia kufanya PPV 300 kwa haraka sana. Lakini unapataje watu wako watatu kwenye biashara? Lazima ujifunze zile hatua 5 za mafanikio na BF Suma. Lazima uwe na orodha yako kwenye karatasi kama hii hapa. Hii ni orodha. Umeandaa orodha, andika watu wako wote na umewacategorize hapa. Na ukiingia kwenye channel hii hapa inakueleza nini umuhimu wa kuandaa orodha Na jinsi ya kuandaa orodha kwenye hii channel ya The Game Changers Academy. Kaangalia video kule juu, tumerekodi video nzuri kwa ajili ya kukusaidia jinsi ya kuweza kuandaa orodha. Sasa ukishaandaa orodha yako hapa tayari, ukishaandaa orodha unajifunza kualika. Kuna script hii hapa ambayo inakusaidia kujifunza, inakusaidia kukufundisha kualika hata kwenye page, kwenye hii channel kuna video ambayo inakuelekeza jinsi gani ya kualika. Kwa hiyo sasa hii ni study muhimu sana kwenye biashara. Umeshaandaa orodha yako, hawa watu unawaalika, kuwaita, kuwafanyia semina, kuwafundisha BF Suma kupitia The Game Changers Magazine. Hii ni magazine ambayo lazima uwe nayo unapoanza biashara. Kwa hawa watu wako unawaita, unawapigia simu kitaalamu kupitia script. Kumwambia kiongozi wako akwambie sehemu ya kupata script, na lazima ujifunze jinsi ya kualika ili uweze kuwaita watu waje sahihi na waje kuweza kujifunza biashara kupitia magazine. Na wakija hao watu lazima wajaze fomu ya ushindi. Wakijaza fomu ya ushindi wataahidi wanajiunga siku gani, lakini pia huku nyuma watakuachia watu 10 ambao ni referrals, ni watu ambao utawapigia simu wewe kuwaita ili kumsaidia huyu mtu pia kupata watu wake watatu wa kwanza kwenye biashara. Kwa hiyo atajaza fomu, ataacha hapa watu na hapa ataacha wateja ambao ni wagonjwa ambao unaweza kuwapigia simu hawa watu. Ukiwapigia simu pia yule mtu wako anaweza kupata tayari wateja, kwa sababu hao watu utawa close wewe mwenyewe, yani utamalizana nao wewe mwenyewe, utawaelezea mwenyewe, kwa sababu yeye hata biashara hajaanza. Hii ni fomu ambayo anajaza mtu hata hajaanza biashara. Hii fomu akijaza mtu hata kama hajaanza biashara tayari inakupa referrals huku nyuma. Kwa hiyo inawezekana huyu mtu asijiunge na biashara, lakini hawa watu wake ambao umewaweka hapa wakaanza biashara haraka sana. Yeye akakataa. Imeshanitokea mimi kwamba nimemshirikisha mtu akajaza fomu vizuri, akapenda biashara, lakini alipofika huku akashauriwa na ndugu zake, akaambiwa usifanye biashara ni mbaya, lakini katika watu wake walionipa hapa nikapata mtu mmoja akaanza biashara na anafanya vizuri sana. Kwa hiyo hii ni lazima mtu unapomfanyia semina uwe na hii fomu. Sasa na hii hao watu kuna jinsi ya kuwapigia simu. Kuna script nyingine hii hapa ambayo inaeleza jinsi gani ambavyo unaweza ukawapigia simu watu ambao umepewa na watu wengine. Ukifanya hivyo, ukishaandaa orodha, ukajua ujifunza jinsi ya kupiga simu, na hakikisha ndani ya mwezi wako wa kwanza kuna watu 20 hadi 30 wamekuja kusikiliza semina ya presentation ya kuuza biashara, na inawezekana. Ukifanya hivyo tu, wale watu wako watatu kwenye biashara unawapata kwa haraka sana. Kumbuka, katika watu 10 ambao utawafanyia semina, kuna mtu mmoja ambaye atajiunga na biashara. Katika kila watu 10 ambao unawafanyia semina, kuna mtu mmoja ambaye anaweza kujiunga na biashara, yani maximum mtu mmoja anajiunga na biashara katika watu 10. Hiyo imeshahesabiwa na wataalamu kwamba ukifikia watu 30 utapata watu wako watatu wa kwanza wa kuweza kuanza biashara. Kwa hiyo karibu sana. Hiyo ni jinsi ambavyo mtu unaweza ukapata mauzo ukafanya PV 300, lakini vile vile ukapata watu wako watatu wa kwanza. Na ukishafanya hivyo tayari each one teach one. Maanake mtu mmoja ukishajifunza ukaelewa kitu unafanya, lakini pia unamfundisha na mtu mwingine anafanya. Karibu sana. Ni Mr. Joseph Ndobandola hapa, Senior Diamond Leader na mshindi wa safari wa mwaka 2020. Karibu sana.